E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MeX TV Online bana, hapa ndo unapata exclusive trending stories zote na interview za mastaa. E bana, leo Oktoba 31 zinadondoka awards za Jimbo TV Awards. E bana, zinadondoka maeneo ya Kwale, Ukunda, na kuna watu wengi ambao wameshindana awards hizi, lakini kuna wale ambao wamepata kushinda awards hizi. Bana, pia tutakuwa tukipiga story na wasanii wa Magnet Music. E bana, hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri na ni label ambao pia inafanya vizuri. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, make sure umesubscribe na umeturn on notification ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Eh bana, tumepatana na CEO wa Magnet Music. Shikamoo mama.
Marahaba sana.
Kuna mtu anataka kujua labda Magnet Music. Magnet Music iko kiaje ili uielezee watu waweze kujua.
Okay, kwa majina kamili naitwa Hadija Ali Mwinyi. I'm the CEO of Magnet Music and at the same time I'm the manager.
Okay, kwa sasa hivi kuna wasanii wangapi ambao umewasign katika lebo yako ya Magnet Music?
Kwa sasa hivi tuko na wasanii watano ambaye wanafanya kazi chini ya Magnet Music. Ndio.
Na pengine kututajie kwa majina yao labda.
Wa kwanza ambaye ni msanii mkubwa anajulikana kama Hascow, wa pili anajulikana kama Gorilah Kusini, wa tatu tunamjua kama Lavoicer, wa nne tunamjua kwa jina la Mwasi. Yuko watano, lakini huyo watano namuomba kumficha kidogo kwa sasa, naweza nitamtaja wakati mwingine.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaona hawa wasanii wamekidhi hadhi ya kwamba wawe katika Magnet Music?
Ni kujituma, ni kujituma. Unapoona kuwa unapendezwa na kazi ya mtu na unaona ako na mwelekeo, so unasema wacha mimi niingie katikati ili kumwezesha mtu kutimiza malengo yake. Kwa hivyo tumeona vile vipawa viko kati yao, ndiposa nikasema wacha nichukue fursa hii, hasa mimi kama mama, kuweza kutimiza ndoto za vijana. Ndio.
Kwenye list ambayo umetutajia tunaona kwamba ni wasanii wa kiume watupu, sio?
Ndio, ndo nimekuambia huyo mmoja ni wa kike, lakini kwa sasa hivi unajua jinsi ya kike kuna mambo mengi, ndio maana nimemficha kwa sasa, lakini muda sio mrefu mtamuona tu hewani. Nimeweka ikuwe surprise.
Okay, kwa sasa hivi imebaki nadhani miezi miwili mwaka kuisha. Ni vitu gani ambavyo umetuandalia kutoka kwa wasanii wako, kutoka kwa lebo ya Magnet Music?
Vitu ni vingi. Kwanza kabisa ningependa kuwajulisha mashabiki kuwa tuko na katika county 002 tuko na festive kubwa inakuja ambayo tunaita Mdune Festive. Sisi kama Magnet tuko kipaumbele na tunachangia pakubwa sana kuhakikisha kuwa hiyo tamasha imefana. Kwa hivyo hiyo ni tamasha kubwa ambayo itakuja county 002. Kama pengine kuna mashabiki wengi hawajui, na nachukua fursa hii kuwaeleza, na sisi kama Magnet tumejipanga vilivyo kuhakikisha kuwa tunakuza vipaji vya vijana huku kwa 002. Kwa hivyo sisi kama Magnet tuko tayari, hiyo ni ya kwanza, na tunaona kuwa kuna msimu huu wa sikukuu ambao unafika sasa. Kwa hivyo tumejipanga vilivyo, kwa hivyo watarajie kuna vitu viko jikoni, kuna makolabo, kuna nyimbo nzuri nzuri tumewapangia. Kwa hivyo wazidi kutufuatilia katika mitandao yetu ambayo ni ya Magnet. Kwa hivyo ukienda katika mitandao ukibofya Magnet Music utapata kila kitu pale kimejieleza.
Bana, tumepatana na Hascow. Mambo vipi Hascow?
Poa sana bro.
Inakuwaje?
Inakuwa vizuri. Yani shwari.
Mwanzo unajisikiaje mwanzo kushinda hii awards?
Kwa kifupi yani mimi najisikia vizuri sana bro. Kwa sababu hiki ni kitu kikubwa. Haya si madogo, na kushinda kwa awards kama hivyo ujue wewe umeonekana unafaa. So mimi najisikia vizuri.
Naomba uielezee mwanzo awards yenyewe ilikuwa ni ya kuhusu nini na ilikuwa ni ya kuhusu nini mwanzo?
Awards ilikuwa ya best video. So awards ilikuwa ya katika zile video zenye zilitoka. So ilipopangwa pale ngoma yangu ikatoka kama best video. Ndio maana nimepata hiyo awards yake. Ngoma yenyewe inajiita Mabesto.
Eh bana, uko kwenye lebo ya Magnet Music. Unajisikiaje kuwa kwenye hiyo lebo na ni vitu gani ambavyo viko katika mkataba ambavyo unaweza kuviweka wazi? Kuna vingine nifiche venye unaweza kuviweka wazi katika hiyo lebo.
Kitu chenye najivunia nacho katika Magnet kwanza ni kwamba inajituma, na katika kujituma kwao ndo kunafanya mimi ninakuwa na furaha na kunafanya pia ninakuwa na bidii ya kufanya kazi zaidi. So katika mambo mengine hayo siwezi elezea, hayo ni ya Magnet, lakini muhimu kazi, yani napenda kazi zenye zinafanywa pale, napenda ile nguvu yenye wako nayo na nina imani kwamba watanifikisha mbali zaidi. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo umepanga mwaka huu kabla hujaisha?
Kuhusu kufunga mwaka, mimi nina kazi kubwa sana zenye zitatokea hivi karibuni. So kwa kujipanga kwangu ni kazi. Na hiyo ndo kazi ninafanya, nitoe ngoma kali, nitoe video kali, na mwaka ukifunga mimi ni kweli kama kutatokea awards zingine basi niziwini hivyo hivyo tu. Yaani hivyo ndo mimi ninahitaji. Sitaki kufeli hata siku moja mzee. Yeah.
Bana, naomba uzungumze na mashabiki ambao wanakutizama sasa hivi kupitia MeX TV Online hapa.
Mashabiki zangu ningependa wanifuatilie kwa sana, kwa sababu kama ni kidogo wazidi kuongezeka, wasionijua wazidi kunifuatilia. Yaani yule mwenye ananijua ambie mwenzake kwamba kuna Hascow, kijana anayejituma. Sasa wakizidi kwa wingi mimi ndo nitafurahia, kwa sababu kazi bila mashabiki haiwezi kwa kweli. So hizi kazi nifanye bidii na mashabiki nao wafurahi, ndo mimi nitawin.
Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Katika mitandao ya kijamii wananipata kama Hascow pale YouTube. Ukifika ukisearch Hascow utanipata, Twitter Hascow, ukifika Insta pale unanipata kama Hascow, Facebook kama kawaida. Pamoja sana mashabiki zangu, na ningependa mnifuatilie hivyo hivyo. Tumefunga ama vipi?
Kwenye exclusive interview tumekutana na
Gorilah hapa Kusini.
bana, katika mziki wewe wakati unajitambua kabisa una kipaji ilikuwa ni muda gani yani?
Mimi nilitambua niko na kipaji nilipokuwa class 4 mwanangu. Maana nilijiona kwamba niko rahisi sana kushika ngoma za watu. Nikakuta kwa nini nisitengeze ngoma ya kwangu. Nikaja kutengeneza ngoma ya kwangu ndio ikakula, nikajua mimi kumbe ninaweza kufanya muziki.
Ni mtu ambaye alikwambia una talanta? Kuna mtu aliona talanta yako ama ni wewe mwenyewe tu ulisema kwamba nina talanta tu na ukajipa?
Ni mimi mwenyewe ndo nilijigundua. Mimi mwenyewe ndo nilijigundua, ndo pando nikatia bidii mimi mwenyewe kwanza, alafu ndo watu wengine wakanigundua baadaye.
Bana, ulikutana vipi na washikaji wa Magnet Music?
Washikaji wa Magnet Music si kwamba watu wao ndo walinitafuta, mimi ndo niliwatafuta. Nikaonesha bana mimi nipo na kitu, nipo na kipaji, naweza kufanya muziki, wakasikia kazi zangu wakanikubali na ndo wakasema tufanye kazi. Na tukafanya kazi, ndo hivyo sasa hivi mpaka sasa hivi naona niko hapa.
Wasanii wengi wanafanya vizuri hasa wadada kutoka hapa hapa Mombasa, si ndio? Ni msanii gani ambaye unaweza ukafanya kazi na yeye ama labda kuna plan ya kufanya kazi na yeye?
Msanii ambaye naweza kufanya naye kazi hapa Mombasani, yani Coast, yani yupo Masauti, yupo Kala Moto Kiumbe, yupo Sumira pia, ni wasanii ambao wanafanya vizuri ambao ningependa pia nikipata nafasi kufanya nao kazi pia, sababu wale wapo na jina kubwa hata kunizidi mimi. Unaona? Kwa hiyo nikifanya nao kazi wewe kuna uwezekano kwamba mimi nikawa level fulani nyingine.
Bana, katika mziki kila mtu huwa ana mtu ambaye anamuinspire. Ni mtu gani ambaye unamwangalia kama kioo ama role model wako?
Mtu ambaye mimi ananiinspire sana kimuziki ni mshikaji mmoja anajiita Runtown. Huyo mshikaji mimi namfeel sana, nafeel sana track zake, namkubali sana yani. Au sio?
Bana, sisi tumeshukuru kupiga story na wewe bana. Hii ni MeX TV Online. Bana, mambo vipi Lavoicer?
Shwari kabisa bro. Inakuwaje?
Shwari kabisa. Bana, Lavoicer yupo katika management, labda kuna mtu ambaye anamshika mkono katika mziki wake.
Yangu katika management sasa na ni Magnet Music.
Magnet Music sio?
Yeah.
Unajisikiaje kuwa katika management ya Magnet Music?
Magnet Music ni moja kati ya management kubwa tukizungumzia kuhusu 002. Ni kubwa sana. Hasa najisikia furaha kwa sababu kuna vipaji vingi lakini wakaona hichi. Ya basi naamini wamekithamini ni kipaji changu. Yeah, I feel good.
Labda upewe fursa katika lebo yako upige kolabo na mtu yoyote. Ni kitu gani ambacho utazingatia ili msanii aweze kufanya kolabo na wewe?
Kitu cha kwanza awe na heshima. Awe na heshima. Alafu kitu cha pili athamini mziki ambao mimi naufanya.
Na ni kitu gani ambacho labda ushaambia management yako kwa sasa hivi ambacho kiko kwenye mipango kuhusiana na kolabo labda?
Yeah, collab nishaambia sana na wakasema yani it's on the way. Yeah, collab
Kolabo na nani tunayotarajia?
Shirko Media mtu yoyote. Haizatokea hapo mtu yoyote katika Shirko Media. Siwezi kuzungumzia kwa sababu mapema sana. Yeah.
Bana, sisi tumefurahi sana kupiga story na wewe mshikaji. Hii ni MeX TV Online. Make sure umesubscribe na umeturn on notification ili kila trending stories zinapotokea wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Kwenye utoaji wa awards za Jimbo TV Awards mwaka 2020, bana, tumekutana na Mwasi. Mambo vipi Mwasi?
Bwana nashukuru. Inakuwaje mtu wangu?
Bana Mwasi, ni long time sana tumekujua. Ulikuwa umepotelea wapi mwanangu?
Mi bwana niko kama kawaida ndugu yangu, sema ni mishemishe huku na huku, si unajua mziki ni safari, lazima ung'ang'ane, au sio? So nilikuwa kwa issue zangu tu ambazo ni za mziki hivyo hivyo, mara Nairobi, mara hivyo, mpaka sasa ndo unanikuta niko hapa sasa. Nimekuja kumpongeza ndugu yangu Hascow.
Kwa awards yake. Yeah.
Hicho kipindi hicho ambacho umekuwa, tumeona kwamba release za mziki wako inakuwa ni kidogo sana, sio kama ile zamani vile, yani nakujua.
Yeah.
Mbona sasa unakuwa na, yani kunakuwa na hiyo jam katika kurelease ngoma zako?
Ni vitu tu kidogo ambavyo mpaka sasa ndo navirekebisha. Usihofu kwa hilo, kila kitu kitakuwa sawa. Hata watu wangu naombeni tu muniwie radhi, kwa sababu ya nini? Kwa kila kitu hakuna kitu ambacho kina mwanzo kikakosa na challenge, au sio? Sio lazima mimi napitia mitihani ambayo mimi najua mimi imenikwaza kwa sana, lakini najua sasa hii kila kitu kitakuwa sawa. Project ziko kama kawaida nazifanya kibao, bado tu kuzirelease bro, au sio? Yeah.
Mwasi, tukitaka kumpata Mwasi yupo katika management ama yupo kivipi yani Mwasi?
Mimi kwa sasa naweza sema nipo kwenye management ambayo soon nitakuja kujitokeza vizuri, watu wajue niko kwa management gani, nafanya kazi na nani, au sio? Yeah, kwa sasa nitasema natulia kidogo, lakini niko kwenye management sasa. Yeah.
Mashabiki zako pale nje watarajie nini kutoka kwa Mwasi?
Watarajie mazuri kwa uwezo wa Mungu na kila kitu kitakuwa sawa. Nitawachilia kazi zangu na watazipokea, naamini watazipenda kwa sababu najua ni kazi ambaye nimeziumiza sana kichwa, nimefanya yani vizuri, kila kitu kimeenda sawa, studio ni kubwa. Kwa hiyo yani inshallah kwa uwezo wa Mungu watu wangu wataona tu kazi. Yeah.
Kumzungumzia Brown Mauzo mwenye mlikuwa katika lebo, mlikuwa katika kikundi kimoja wawili peke.
Yeah, kama kumwongelea kuhusu nini lakini?
Yani any support, naona kwamba yeye yupo mbele kidogo. Any support kutoka kwake kuja kwako labda,
Support mimi na yani upande wake mimi sana sana yeye ilikuwa sijui amefungua studio. So alifungua studio Nairobi, kipindi hicho alipofungua akaniita tukaenda tukafanya project. Hiyo ndio naweza sema ni support yake alinipa, nikatengeza kazi zangu utofauti utofauti kwa kila design ya sasa music nimefanya kwake. Yeah, hiyo ndio naweza sema ni support yake amenipa.
lakini hamjafanya mziki pamoja. Naona kwamba mlikuwa na chemistry nzuri sana.
Yeah, tumefanya kazi pamoja, tumefanya kazi hata tulienda kwa Liza tukafanya kazi moja. Alafu kuna yani tuna kazi mbili tumefanya pamoja na yeye ambazo sijaziachilia, ni za kwangu. Yeah.
Mwasi tunampata vipi pale kwenye social media handles zake?
Kwa media yani kila kitu ukinisearch Mwasi mahali popote utanipata, si Facebook, si Twitter, wapi kote ni Mwasi. Yeah.
Any release mpya ambayo mashabiki wakae mkoa wa kula pale na kionjo pengine?
I'm so drunk in your love, kichwa inangova, haya mahaba imenoga, steam kali so kitoto. Yeah.
Eh bana, sisi tumefurahi sana kupiga story na wewe. Kama unavyojua kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Eh bana, huu ndo mwisho wake. Make sure bana umesubscribe na umeturn on notification ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuipata. Eh bana, hii ni MeX TV Online, naitwa Mr Exclusive MJ Jembe, nyuma ya kamera ni Issa Kakah.
MeX TV Online.